Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukafika hadi leo ikiwa tunafurahia kutimia mwaka mmoja wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli ni mengi mno ambayo tunajivunia ndani ya wilaya yetu ya Micheweni, lakini jambo la kwanza tunampongeza na tunamtakia dua nyingi, Mwenyezi Mungu amjalie yale malengo yake ambayo ameyaweka ndani ya kipindi cha uongozi wake. Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuyafikia, amuondolee maradhi, amuondolee hasada, amuondolee kila zito liwe ni jepesi kwake. Lakini vile vile upande wa wilaya Micheweni tuna mambo mengi sana ambayo tunajivunia kupitia kiongozi wetu mpendwa. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tokea apate nafasi hii, amefanya kitu ambacho ni muhimu sana, umoja na mshikamano katika jamii zetu, bila kujali dini, bila kujali rangi, bila kujali vyama. Sote katukutanisha tukawa ni kitu kimoja. Kupitia umoja ule unapelekea kuonekana shughuli za kijamii kwenda kwa namna zote, kwa sababu tunaamini kwamba kila mmoja ndani ya nchi ana haki, ana na wajibu wa kuweza kufanya shughuli zake. Kwa mfano, wafanyabiashara wanafanya biashara zao bila kubaguana, wana madereva wanapakia abiria bila kubagua, na shughuli nyingine nyingi tu zinafanyikana bila ya ubaguzi wowote. Hizi ni jitihada zake ndani ya mwaka mmoja ambazo rais wetu mpendwa kazionyesha. Vile vile kiupande wa wilaya Micheweni tunafurahia sana hii amani na utulivu ambao umo ndani ya wilaya yetu na Zanzibar kiujumla, kwa sababu kupitia amani hii tumeweza kupunguza wizi, tumeweza kupunguza uporaji, tumeweza kupunguza ulevi, tumeweza kupunguza udhalilishaji, jambo ambalo vikiwepo vitu hivi kwa wingi vinapelekea kuondoka kwa uvunjifu wa amani. Lakini alhamdulillah, kupitia yeye Dr. Mwinyi ndani ya mwaka mmoja vitu vyote hivi tumeweza kuvipunguza kupitia amani na utulivu ambao anausimamia kwa muda wote. Lakini chengine, ndani ya wilaya Micheweni tunajivunia sana mambo mengi sana ambayo yeye katupatia na yatakuwa ni mwanga mkubwa ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni. Kwa mfano, tunaona kwamba hospitali yetu ambayo ilikuwa iko katika daraja la tatu, tarehe 31 mwezi wa 8 aliipandisha hadhi kuwa ni hospitali ya wilaya. Sasa kupitia uongozi wake tunaona katika kuipandisha hadhi hospitali hii kuna huduma nyingi mno zinapatikana nazo zimeongezeka. Kwa mfano, madaktari wameongezeka, vifaa tiba vimeongezeka na dawa vile vile zimeongezeka, kwa sababu tunaona kwamba hospitali inapopanda hadhi ni lazima vitu vingine automatic vinakuwa vinaongezeka. Lakini hata hivyo tunaona kwamba kwa upande wa huduma hizi za jamii tunaona kama suala la maji safi na salama na huduma nyingine za umeme ndani ya wilaya yetu ya Micheweni zimeimarika na zimeboreka, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kuwasogezea karibu wananchi ambao walikuwa wana tatizo la maji. Sasa hivi kuna watu wanapata maji kwa urahisi. Ameweza kumtua ndoo mwanamke, jambo ambalo hili ni faraja kubwa. Kwa upande wa umeme tumeona kama kuna vijiji vilikuwa vina changamoto ya umeme, sasa hivi tayari wameshasogezewa karibu huduma zile za umeme na wanaweza kujivunia ndani ya kipindi hichi cha mwaka mmoja wa serikali hii ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini vile vile tumeona kama tayari Dr. Mwinyi ameweka mazingira rafiki ya uwekezaji. Tumeona kama kumetengwa eneo maalumu la uwekezaji, eneo ambalo mpaka sasa tayari huduma muhimu Tayari zimeshafikishwa kwa ajili ya kuwa kivutio kwa wale wawekezaji, kwa mfano huduma ya barabara, huduma ya umeme, huduma ya maji. Kwa kweli jambo ambalo hili ni faraja kubwa kwa upande wa wananchi mimi niseme tu kama tujivunie sana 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 utawala wa Dkt. Mwinyi. Tunaona tu ndani ya mwaka mmoja ni mambo mengi sana tayari ndani ya wilaya Micheweni ameyasogeza karibu. Kwa mfano tunaona kwamba bandari ya Shumba, bandari ambayo hii inatumika sana kwa shughuli za uvuvi, shughuli za kibiashara. Kuna wananchi ambao wao wanasafiri kwenda Mombasa, kwa hiyo tayari ile bandari wamemuomba Dr. Hussein Ali Mwinyi ili aweze kuirasimisha ile bandari ile, lakini alhamdulillah mpaka sasa tayari upembuzi yakinifu ulishaanza kufanywa. Nini bandari ile tayari kupitia mkurugenzi wa bandari Pemba pamoja na afisa ambaye anashughulikiana na mambo ya ardhi washafika eneo la bandari na washaweza kupima kuweza kufanya ule mchakato wa kuitengeneza ile bandari ili mwisho wa siku ije iwe ni bandari rasmi. Lakini vile vile kuna jambo kubwa mno ambalo Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka mmoja hili sisi wananchi wa wilaya Micheweni tunajivunia nalo ni swala zima la udhalilishaji. Swala la udhalilishaji, Mheshimiwa Rais baada ya kuona udhalilishaji umekuwa mkubwa, ikaamulikana kama hii sheria iweze kubadilishwa. Baadaye yoyote yule ambaye anafanya udhalilishaji basi anakosa dhamana. Hili ni jambo ambalo wananchi wa wilaya Micheweni linawapelekea hofu kuona mtu anaposhtumiwa na suala la udhalilishaji, basi mtu yule hapati tena dhamana mpaka pale upelelezi utakapokamilika. Lakini hata hivyo tunaona jinsi gani Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka mmoja anavyopambania suala la elimu, na sisi wenyewe ndani ya wilaya Micheweni tunalifurahia hili. Tuko tunashikilia namba moja kwenye suala zima la elimu, kwa sababu tayari mazingira ameshayatayarisha kuwataka wafanyakazi wote wawajibike. Ina maana hapa kila mwenye aliyepata nafasi ndani ya serikali hii, ikiwa ni mwalimu wa kawaida, mwalimu mkuu, daktari wa kawaida, daktari dhamana, kiongozi, tukiwemo sisi wakuu wa wilaya, sote ni lazima tuwajibike. Kupitia kuwajibika huku ndio maana tunakuta hadhi ya elimu, hadhi ya afya, vyote vinapanda, kwa sababu kila mtu anawajibika kwa mujibu wa nafasi yake. Japo kama kuna hichi kilio kikubwa ndani ya wilaya Micheweni, kilio cha utoro ambacho kinasababishwa na ajira za watoto, hili kwa kweli Mheshimiwa Rais linamuuma na linamuumisha kichwa. Kwa hiyo na sisi wasaidizi wake hili linatuuma pia. Tunamwahidi tu kwamba hili mie mkuu wa wilaya Micheweni kwa kushirikiana na kamati yangu ya ulinzi na usalama tutahakikisha kama suala la utoro ndani ya Micheweni linamalizika. Kwa kweli tumeona kwamba ndani ya huu wiki mmoja tulikuwa tuna maadhimisho haya ya shamra shamra za kutimia mwaka mmoja kiongozi wetu huyu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini kuna mambo mengi ambayo tumefanya. Kwa kuanzia, tulianzia na suala la usafi, kwa sababu suala la usafi ndicho kipaumbele cha Mheshimiwa Rais, kutaka mji wa Zanzibar ni mji ambao uwe unanukia usafi. Kwa sababu nikisema unanukia usafi ni kuonekana chochoro zote kuwa ni safi. Kiupande wa mkoa wa Kaskazini Pemba na wilaya yetu ya Micheweni, suala hili kupitia shamra shamra hizi tulizifanya maeneo ya Tumbe, jambo ambalo sisi wilaya tayari tumeweka maeneo manne mkakati, ikiwemo eneo la Makangale, eneo la Tumbe, eneo la Konde pamoja na eneo la Micheweni. Haya maeneo manne ni maeneo ya mkakati. Tunataka muda wote maeneo haya yawe ni masafi. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi tushirikiane kwa pamoja kuweza kuitimiza hii ndoto ya Dr. Mwinyi.
Hususan huku kwetu Pemba, kisiwa cha marashi ya karafuu kiwe muda wowote kinanukia usafi. Lakini chengine tu ambacho tulikifanya kwenye shamra shamra hizi kwenye mkoa wetu wa Kaskazini ni kufanya bonanza lile la mazoezi, jambo ambalo limeweza kuwakutanisha wana vikundi wa aina mbalimbali maeneo yote ndani ya mkoa wa Kaskazini. Na sisi ndani ya wilaya ya Micheweni tulipeleka vikundi 9 kule kutoka ndani ya wilaya ya Micheweni, vikundi ambavyo vimeweza kuleta umoja na mshikamano, kuonesha kama mkoa wetu upo kitu kimoja. Lakini suala jingine ambalo tumelifanya katika shamra shamra hizi, tumepanda miti eneo la Gando, lakini upandaji wa miti ule sio kama umefanyikana kule wilaya Wete, lakini hata hivyo kwa vile mkoa ni mmoja, sisi Micheweni tulitoa mbegu za kutosha, mbegu za mikoko za kutosha kwenda kuzipanda katika wilaya ya Wete. Lengo kubwa ni kuweza kudhibiti mazingira. Lakini pia katika shamra shamra hizi tulikuwepo Radio Jamii kuweza kueleza wananchi mafanikio ya ndani ya mwaka mmoja ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini hata hivyo, kesho tukijaliwa kwa uwezo wa Mungu, kesho siku ya Ijumaa kule wilaya Wete kutawekwa jiwe la msingi katika kiwanda cha uzalishaji wa maji, na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ndiye tunatarajia awe mgeni rasmi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kuweza kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa sababu lengo lake ni zuri mno kwa wananchi wake kwa ajili ya kuleta maendeleo ya haraka. Kwa kweli wananchi wa wilaya Micheweni nawaomba sana tuimarishe usafi katika maeneo yetu. Tayari tumeshaagiza sisi wilaya Micheweni tumeagiza masheha waweke kila wiki iwe ni wiki ya usafi katika shehia zao, lakini na sisi wilaya tumeweka mwisho wa mwezi, kila wikiendi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi kiwilaya. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wajitahidi kuutunza usafi, wasitupe mataka ovyo, hususani wale wenye magari wanaopenda kutupatupa mataka bila ya sababu, waachane nazo zile tabia, ikiwemo kuweka madustbin ndani ya gari zao. Itaweza kusaidia sana kwenye suala letu hili la usafi.